Ile si lile gari la mume wa Maria? Hebu. Ah! Jamani, ule si Mariamu.
KFC makuku haya nakunulia. Ehe, ujibambe. Nataka uwe mtoto mtoto. Na ukitoka hapa nakupeleka shopping ya mabuibui. Eh?
Salamu alaikum huku.
Waalaikum salam. Ah, Make Hussein.
Hamjambo? Mm? Nawaona wenyewe mambo ya KFC. Mambo ya kuku kwa mrija au sio? Taonana baba eh?
Mwanamke mbea huyu.
Eh.
Hmm.
Jamani, sitaenda kunisema na mke wako huyu.
Chana naye.
Hodi hodi huku.
Karibu.
Hodi.
Ah, karibu jamani mamake.
Hodi. Si kwa boflo hilo na chai hii yote saa 6 hii na joto hili la Mombasa dada. Chai ya strungi. Wapi kelele ya strungi wewe?
Jamani, mwenzio namsubiri mume wangu lakini mpaka saa hizi hajakuja. Nikasema acha nile nimsubirie.
Mume maskini kule ile boflo lako ndugu yangu. Sije ukasaka mwana na koo na kufunga mavi.
Kuna nini kwani?
Wacha wenzako wala ma KFC huko.
Eh?
Eh.
Mkina nani wala KFC?
Ah, unacho kifua ili guu lako dada.
Kifua nacho japokuwa sina nyama lakini nina moyo. Niambie.
We Abduli huyo.
Ana nini?
We Abduli.
Ana nini mume wangu?
Si namkuta leo dada.
Wapi?
Weke tule mabofulo namkuta na kichenchele huko nje. Na hivi kumuona na macho yangu sikuambiwa.
Ah, mume wangu. Mume wangu mimi.
Mume wako huyo huyo Abduli.
Yaani aniacha hapa na mabofulo akaniambia sijapata pesa nini, sijapata. Hivi mimi namstahimilia, kumbe yeye wakula KFC na kuniacha.
Kemu ncheke. Eh, dada nakwambia.
Twende kwa nikenda Kiswahili. Twende.
Ah, hata hivi tumsubiri hapa hapa. Tumsubiri hapa mimi leo niko naye.
Nampigia simu basi.
Leo mpigie aje kwani namuogopa mimi?
Nampigia.
Namuona manake.
Haki ya Mungu, akija utamwambia.
Akija nitamwambia.
Tena utasema hapa hapa.
Hapa hapa mimi namuogopa nani?
Wallahi.
Namuona na macho yangu haya mawili.
Haki ya Mungu nampigia.
Ah, mimi siogopi. Mlete hapa, mlete.
Halo.
Wafikiri atakuja tu.
Mume.
Afanya usharati wake tu.
Haya, nilikuwa na manake huku stima zinkwenda njoo.
Maskini msichana wa watu. Ah. Wamfanyia khiana.
Ah, sawa.
Mtoto wa watu pia nzaliwa eh.
Haya.
Pia nzaliwa. Mimi siogopi.
Lakini
Mwanzo mimi sipendi kuona dhulma. Ah!
kwa hiyo akija utasema haki ya Mungu.
Niko na wewe mwanangu. Niko na wewe leo Abduli twamweka katikati, twamvalisha dera na chupi ya pambino.
Sawa sawa. Na haki ya na mimi nakwambia nadai talaka yangu.
Tumsunduge katikati.
Sitaki tena kabisa.
Dai mama. Hivi, hivi.
Yamenichokesha. Mimi wa kunilisha mabofulo.
Ah!
Mimi wa kunidhalilisha hivi namstahimilia.
Aje, aje leo akija.
Namvumilia mangapi yeye?
Hodi huko. Ah, Make Hussein. Ututembelea leo.
Eh, nakuja.
Kwanza kabisa, Wajua Ramadhani karibu. Ah, heshima zote hizi.
Ramadhani karibu kweli.
Daftari hizo.
Iftari.
Eh.
Ah, baba. Shukrani.
Eh, mke wangu.
Sitaki, niache.
Ah, una nini tena?
Mke wako nini?
Una nini mke wangu?
Makese, mwambie.
Eh?
Mwambie leo ulikuwa uniambie hapa, mwambie.
Ah, mimi nasema nini kwani?
Ah, Make Hussein, basi uniambie kama huyu unamfuma wapi wewe?
Ah, koma dada. Ah, koma hapo ulipokoma kama kunyonya titi la mama.
Ah.
Eh, usisingizie maneno, mimi mtu mzima.
Jamani.
Mimi namjua mwanangu huyu kuanzia mdogo tumemlea wenyewe.
Mwambie, mwambie anti, mwambie.
Eh? Hatoki msikitini, hamsa salawati, mtoto mzuri kama nini huyu.
No, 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 no.
Namsingizia sanga.
Jamani.
Ah! Ah, ah.
Mume wangu wewe wakunifanya mimi hivyo?
Nakufanyia nini mke wangu?
Waniacha hapa na labofulo la kumnunulia mtu na KFC.
Mama, vumilia haya maisha, kaa na mume wako vizuri.
Ah, Make
Mimi nda zangu.
Hussein.
Nini?
Si unielezea wewe kuhusu
Ah, mimi mazo mambo ya mke na mume sitaki kuingililia. Baba, salamu alaikum, shukrani eh.
Haya, karibu.
Ah, tutaonana. Ah.
Haya.
mwanamke mbaya huyu. Ah.
Ah, mimi ndakuoga.
Mume wangu. Subhanallah. Jamani mie. Sasa ile maneno yalikuwa ni ya ukweli.